Ngera, asante. Serikali imeanza rasmi jitihada za kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya vijijini na mijini mkoani Njombe, pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya maji taka, ikiwa ni mikakati endelevu ya kukabiliana na changamoto hiyo pote nchini. Dickson Kanyika na taarifa zaidi.
Changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi imekuwa ni moja kati ya kilio kikubwa kwa wakazi wa mkoa wa Njombe, hususan wale wanaoishi mijini, kufuatia uhaba wa maji licha ya gharama za huduma hiyo kutajwa kuwa kubwa kila kukicha. Hivi sasa serikali imeanza rasmi kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo, mojawapo ikiwa ni kupeleka wakandarasi katika wilaya mbalimbali kuanza utekelezaji wa miradi ya maji ili kuwasogezea wananchi huduma hiyo muhimu karibu na makazi yao.
Tukisimamia vizuri hii miradi, wanasiasa walikuwa hapa juzi, nadhani muona hawajazungumza jambo. Zamani hizo zamani tulikuwa tunatukana kwenye mambo ya huduma za kijamii.
Kila mmoja akawe mwalimu wa kuelezea kazi inayofanywa na rais mpendwa wetu Mamii na Mamii na Mamii.
Miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.5 imesainiwa kati ya serikali na wakandarasi mbalimbali ambao wamepewa dhamana ya kwenda kutekeleza miradi hiyo, huku wakiahidi kutekeleza ndani ya muda na kwa ubora unaohitajika kwa mujibu wa sheria.
Kifuatacho sasa ni utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo tunachokiahidi ni kwamba tu kazi itatekelezwa kwa muda mwafaka ambao upo kwa mujibu wa ule mkataba ambao ni miezi 6, ambapo kama Mungu akisaidia tunaweza tukamaliza hata chini ya huo muda wa miezi 6.
Mimi nadhani serikali kama ni mwajiri mkuu wa kazi hizi ajitahidi sana atoe pesa kwa wakati ili miradi ifanyike kwa wakati. Mimi naamini wakandarasi wa Tanzania wana uwezo wa kufanya hizi kazi.
Wawakilishi wa wananchi wamesema kuanza kwa utekelezaji wa miradi hiyo kunatatua kero na changamoto ya ukosefu wa maji ambao umekuwa ukipigiwa kelele kwa muda mrefu, pamoja na kunusuru uhai wa wananchi waliokuwa wakiliwa na mamba kwa kufuata maji mtoni.
Pale Ruhuhu wananchi walimlilia sana mwenyekiti wa CCM mkoa, wanakamatwa na mamba wanapoenda kuchota maji, lakini meneja kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa naamini lile tatizo tunalishughulikia.
Kwa hiyo tuna uhakika sasa ndani ya miezi 12 tutakuwa na miundombinu ya maji taka ya kisasa katika mji wetu wa Njombe.
Miradi yote iliyosainiwa inatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja, huku uongozi wa mkoa ukisisitiza wakandarasi kuwa waaminifu na kufanya kazi kwa ubora unaotakiwa. Dickson Kanyika, Star TV, Njombe.